Tumeamua kuendesha zoezi la kumchangia fomu 2025 asipate shida kwenye kuchukua fomu. Mama Samia safi!
Wakati ukifika na Chama cha Mapinduzi itahitaji kupata mgombea wake, sisi tutakwenda kumchukulia fomu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Vyovyote itakavyokuwa, tunaomba tushauri kule kamati kuu na halmashauri kuu tutoe fomu moja tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025.
Bado takriban miezi 20 sasa Tanzania ielekee kufanya uchaguzi mkuu na miezi michache tu kuelekea kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tayari pilika pilika hasa za nafasi ya urais CCM zimeanza, zikiongozwa na wanachama, mashabiki na viongozi wao.
Tumeamua kumchangia kiasi cha shilingi 300,000 na hiki tutakitoa kwa utaratibu maalum. Tumeshawasiliana tayari na dasi, tutakiwasilisha sisi wenyewe Dodoma na tutafika tutamkabidhi. Na nitoe wito kwa Wanarukwa wenye mapenzi ya dhati na Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa waendelee kumuunga mkono ili 2025 asiwe na hofu, asiwe na mashaka.
Kwa baadhi ya wanachama wanaeleza pilika pilika hizo kama shauku, hasa kutokana na upekee wa uongozi wa Rais Samia.
Tumeona jinsi gani chama chetu kimeweka uwiano na kuwezesha wanawake mbalimbali kushika nafasi mbalimbali za uongozi, na hatimaye tumeweza kushika nafasi ya juu kabisa. Basi hatuna budi zaidi ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu.
Ingawa kwa sasa inaonekana zoezi hili kuanza mapema zaidi, mara nyingi pilika pilika hizi huanza kufanyika katika mwaka wa uchaguzi. Upande mwingine, viongozi wa CCM wamelichukulia zoezi hili kama hamasa kuelekea 2025.
Na leo tunaweza kuringa kwa hatua mzuri ambayo tumeifikia, na Wanaruangwa ni mashahidi. Huduma za jamii zinazotolewa kwenye wilaya hii zinatufanya kuendelea kuwa na uhakika kwamba utoaji huduma huu chini ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa wana CCM wa Ruangwa tumeamua kila uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa CCM, na hata mwaka 2025 tunapita huko kwenye vijiji na kata, tumeona faraja ya wananchi na imani kubwa walionayo Wanaruangwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Makundi mbalimbali yameanza kujitokeza, hasa yale yenye wigo mkubwa katika jamii.
Tunatoa tamko kwa niaba ya walimu wote wa wilaya ya Ngara kupitia walimu wakuu tuliokutana siku hii ya leo kwamba tutafanya yafuatayo. Moja, tutamchukulia fomu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara na Isaba Ruhoro. Pili, tutamchukulia fomu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na hii ieleweke wazi, wakuu wa shule wameamua kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuwekwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sisi wakuu wa shule kuamua kuchangisha fedha kwa hiari kabisa bila kulazimishwa na mtu yoyote, zaidi ya shilingi milioni 359,900 maalum kabisa kwa ajili ya kumjazia fomu ya kugombea urais mwaka 2025.
Upande mwingine, zoezi hili linaweza kuhusishwa na hofu ya uchaguzi.
Wale wanaokusudia kuchukua kupitia Chama cha Mapinduzi hususan wanaume, mtatusamehe sana. Naomba niwaambie wanawake kwamba kwa vyovyote itatangazwa, watu wataenda kuchukua kuokota hizo fomu, wacha wakaokote. Ukiona mwanaume yoyote anakuletea fomu yake ya urais umsainie kwa maana ya kumdhamini, mwambie umechelewa, mimi nina Samia Suluhu Hassan.
Baadhi ya matukio yanayohusishwa na hofu hii ya uchaguzi ni pamoja na gazeti la Uhuru kuchapisha habari ya uongo kuwa Rais Samia amesema hana nia ya kugombea mwaka 2025. Kwa wengi hii ilishangaza, hasa ukizingatia gazeti hili kazi yake kubwa ni kulinda maslahi ya CCM. Pamoja na adhabu kutolewa kwa gazeti la Uhuru, Rais Samia alitoka na kueleza waziwazi kwamba atasimama 2025.
Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Ndugu zangu, mwaka 2025 Tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Nani kawaambia?
Pia viongozi wa CCM wakaendelea kugongea msumari hoja za Rais Samia na kusisitiza juu ya utamaduni wa CCM.
Mheshimiwa Rais, usisikilize porojo za watu kwamba sijui na kijana gani atagombea, sijui na mzee gani atagombea. Ni upuuzi mtupu. Sio kwamba nasema nawazuia, lakini simuoni mwana CCM 2025 atakayechukua fomu kukupinga. Labda mambo yaharibike sana kati ya sasa na wakati huo, lakini siamini hivyo. Si mila yetu. Lakini niseme ukweli tu, hapa Tanzania leo kuna mwanasiasa maarufu kumshinda Samia. Hayupo ndani ya chama hiki, hayupo nje ya chama hiki. Rais, wewe usibabaishwe na maneno haya.
Katika miaka ya hivi karibuni, wana CCM kadhaa walijaribu kuchukua fomu ya urais au kutangaza nia wakati rais aliyopo akiingia kugombea muhula wa pili. Hii inajumuisha kada wa zamani wa CCM John Shibuda aliyetangaza kuchukua fomu za urais mwaka 2010, Rais Kikwete akiingia awamu ya pili, na Bernard Membe aliyeonyesha nia ya kuchukua fomu ya urais kupitia CCM wakati wa Rais Magufuli. Hata hivyo, matumaini yake yalififia pale alipofukuzwa wanachama CCM.
Rais Samia yuko kwenye awamu ya kwanza, kwa nini asiwe na awamu ya pili? Kuna sababu? Hatuna. Kwa hiyo kama kuna wengine watajitokeza kwenye vyama vingine, katiba inaruhusu. Lakini kwa CCM kusema kwamba tunazingatia utamaduni wa chama chetu wa rais anayemaliza kipindi chake cha kwanza kwenda kwenye kipindi cha pili, hakuna anayeweza kutuzuia. Yuko? Hakuna.
Kwa sasa inaonekana Rais Samia amefanikiwa kukita mizizi yake ndani ya chama na serikali. Mabadiliko mengi yanayofanya yakionekana kuhakikisha anaweka timu anayoiamini kuelekea uchaguzi.
Sasa nimempeleka TAMISEMI. Mwakani kuna kivumbi na mimi nakujua, najua unaweza. Kwa nimekupeleka TAMISEMI ni kazi kazi, ili mwakani tuseli vizuri.
Kwa upande wa Watanzania wengi, moja ya mafanikio yanayotajwa Rais Samia ni hasa katika kusogeza huduma za jamii karibu, lakini pia kurudisha mazingira mazuri ya biashara na uhuru wa watu, huku sehemu kama kaskazini utalii na biashara zinazoendana nazo hasa mikutano zikimea. Moja ya changamoto inayotegemewa kumkabili ni pamoja na kutoka katika jamii za wafugaji, ambapo wengi wamepitia changamoto mbalimbali katika uongozi wake, ikiwemo kutaifishiwa mifugo pamoja na usumbufu wa mara kwa mara, lakini pia muonekano kuwa kuna rushwa na ubadhirifu. Hizi zinategemewa kuwa mwiba katika safari ya Rais Samia.